Bwana Yesu asifiwe. Aliyeko mbele yako ni Pastor Elvis Shukuru wa huduma ya Emmanuel Hossana Church, Sinza Legho, barabarani kabisa. Tunazungumza kuhusu roho ya vikwazo na leo tutakuwa sehemu ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya vikwazo ni nini? Roho ya vikwazo ni roho ya kuchelewesha, ni roho ya upinzani. Unapokutana na upinzani kwenye jambo lolote, ujue kwamba jambo hilo halitafanikiwa kama ilivyotakiwa, na likifanikiwa linafanikiwa, lakini panakuwepo na ugumu. Roho ya upinzani ni roho mbaya sana. Pia roho ya vikwazo ni roho inayokwamisha. Jikute kuna kitu unaweza ukakifanya kikikwama, mara mambo lazima yaharibike. Unajikuta lolote unalolifanya linakwama. Ujue kwamba kuna roho ya vikwazo imekuinukia. Tukisoma katika Thesaloniki wa kwanza 2 mstari wa 14 anasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, nami Paulo mara ya kwanza na mara ya pili shetani akatuzuia. Paulo anataka wajue kwamba walichokibeba kwa ajili yao ni cha thamani. Walikutana na vikwazo, walikutana na upinzani, shetani alijaribu kuwazuia. Lakini kwa nini Paulo anasema hivi? Anataka waelewe kwamba injili Paulo anayoibeba kwa ajili yao sio ya kawaida, ni kitu cha thamani. Kumbe nataka ufahamu hivi, unapojikuta kwamba kuna roho ya upinzani, kuna roho ya kukatisha tamaa, elewa kwamba ndani yako ama kile unachoenda ukifanya sio cha kawaida kama unavyofikiria. Elewa kwamba kinachofanya vile vyote vinavyokutana na wewe ni tafsiri inaonyesha kwamba ndani yako kuna ukuu, ndani yako kuna mamlaka. Ukijikuta hata eneo lolote unakutana na upinzani, umeshakuwa na tafsiri. Lakini tukisoma katika kitabu cha Kutoka 8:25, sikia vizuri mtoto wa Mungu, anasema hivi: Farao akamwita Musa na Haruni akawaambia, endeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo, kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu na hayo machukizo ya Wamisri. Je, tutachinja sadaka ya hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao, wasitupige kwa mawe? Anaendelea kusema, la, tutakwenda safari ya siku 3 jangwani, tumchinjie dhabihu Bwana Mungu wetu kama atakavyotuongoza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie awape watu wangu ruhusa. Kwa sababu Mungu yeye katika kuona kwake aliona wakati wa Israeli kutoka Misri kufanya kazi kwa faida ya Misri muda umekwisha. Lakini Farao yeye anaona bado kwamba wakati wa Israeli kutumika kwa faida ya Wamisri bado upo. Musa anaingia kwa Farao, Mungu anasema wape hawa Waisraeli ruhusa waende wakatumikie Mungu ambaye baba zao walimtumikia. Farao akakataa. Ni kwamba Farao akawa kikwazo kwa wana wa Israeli. Ni kwamba ndani ya moyo wa Farao, Farao akaipinga safari ya wana wa Israeli. Farao akapinga sauti ya Mungu. Kuna watu wamekuwa wakipinga kusudi la Mungu katika maisha yako. Kuna watu wamekuwa wakienda kinyume na ile hatima yako. Wamekuwa vikwazo, wamekuwa roho ya upinzani, wamekuwa roho ya kukwamisha, wamekufanya wewe ukate tamaa. Sikia kilichoendelea, mtoto wa Mungu. Mungu anatoa pigo la kwanza, anatoa pigo la pili mpaka pigo la sita. Sasa pigo la sita ni inzi wanaingia, wanakuwa wengi katika nyumba za maafisa wa Farao. Musa ameshatoka kwa Farao, lakini Farao anamuita Musa na Haruni, haya, enendeni mkamtolee Mungu wenu sadaka, lakini msitoke katika nchi hii. Kikwazo cha kwanza hicho kwa ajili ya safari ya wana wa Israeli. Akasema mtaondoka, lakini mtaacha wake zenu na watoto wenu na mali zenu. Angalia vikwazo vingapi ambavyo Farao aliweka pia kwa ajili ya safari ya wana wa Israeli. Kikwazo cha kwanza, Mtatoa sadaka lakini hamtatoka katika nchi hii. Kikwazo cha pili, watoto wenu watabaki. Kikwazo cha tatu, wake watabaki. Cha nne, mali zenu hazitabaki. Sikia, Musa akakumbuka lile neno Mungu alomwambia katika kitabu cha Kutoka 6 na 7 kwamba nitakufanya kama Mungu mbele ya Farao. Ni kwamba Farao anapinga safari ya wana wa Israeli, lakini Musa ni kama Mungu. Ndipo Musa akaingia sasa kwa Farao akamwambia, wake zetu, watoto wetu, mali zetu, hata ukwato hatutaacha. Kuna wakati vikwazo vinainuka kwenye maisha yetu, vinainuka kwenye kila sekta ya maisha yetu. Kitu kinachotakiwa tuyakumbuke mamlaka ya kiungu ndani yetu, tukumbuke nini Mungu anasema kwa ajili yetu. Biblia haijasema kwamba adui atainuka juu yetu mpaka tutatahayarika, bali Biblia inasema yule adui atatahayarika. Farao akakumbuka yale mamlaka ya kiungu ndani yake na kile alichokisikia kwa Mungu. Mtoto wa Mungu, wewe Mungu alikuona kabla hujazaliwa, akaona wewe ni mshindi, na karuhusu wewe uwe binadamu, uwe mwanadamu ambaye malaika watamtumikia, ambaye malaika wanamtamani. Kwa hiyo ndani yako kuna mamlaka. Licha ya hiyo, shetani amekuwa akiinua vikwazo katika maisha yako. Sikia, Paulo anaandika kwa Wathesaloniki ili waelewe alichokibeba kuwa ni cha thamani sana. Watu wanajua kwamba kilichomo ndani yako ni cha thamani. Ndio maana wanakuinulia vikwazo, ndio maana wanapambana usiendelee, ndio maana hawataki upenye, ndio maana wanasimama. Lakini nataka niseme hivi, vikwazo vimeinuka vya aina nyingi sana katika maisha yako. Pamoja na hayo yote, kumbuka mamlaka ya kiungu ndani yako. Kumbuka kwamba Mungu anaweza. Unajua watu wengi huwa wanamwonyesha Mungu ugumu wa matatizo yao kuliko kuonyesha matatizo yao ukuu wa Mungu walio nayo. Haleluya. Narudia tena hapo. Watu wengi huwa wanamwonyesha Mungu ukubwa wa matatizo yao kuliko kuonyesha matatizo yao ukuu wa Mungu aliye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana uelewe kwamba kuna wakati shetani anaweza karuhusu wewe uwe salama, akaweka vikwazo kwa watoto, akaweka vikwazo kwa mke, akaweka vikwazo kwenye biashara, ama akaacha biashara iwe salama, lakini mume wako akawekewa vikwazo. Kwa hiyo ndio maana unajikuta unaokoka huku ama unasimama, lakini familia iko maututi kabisa. Yaani hali ya kiroho ni mbaya tena mbaya. Kwa mtoto wa Mungu nataka niseme hivi, kitakachofanya wewe uwe huru, watoto wawe huru, mke awe huru, mali iwe huru, uzao, mume, ni mamlaka ya Mungu yatakapopata nafasi ndani yako, utatangaza juu ya kila kitu. Mtoto wa Mungu nataka niseme kwamba popote ulipo, unakonitazama, Mungu anakupenda sana. Alikuamini, akakufanya binadamu, mpaka malaika wanakutamani wewe. Kwa hiyo amini kwamba ndani yako mna kitu cha thamani. Amini kwamba ndani yako mna nguvu kubwa. Amini kwamba ndani yako kuna mamlaka ya ajabu sana. Wewe sio wa kawaida. Wewe ni mtu wa tofauti sana. Wewe ni mbarikiwa. Sasa baada ya shetani kuona wewe ubarikiwa, anaweka vikwazo. Shetani hawezi kukuwekea vikwazo akiwa anaona kwamba mbele yako hakuna kitu cha thamani. Lazima aone kile kitu cha thamani ndipo aweke vikwazo ili kukwamisha kile kitu kilichoko mbele yako. Sasa hebu tafakari hili. Sasa shetani atakwamisha kitu ambacho hakipo. Lazima akuwekee vikwazo kwenye afya, sababu anaona wewe unatakiwa kuwa na afya. Lazima akuwekee vikwazo kwenye uchumi, sababu anajua hiyo ni haki yako na anajua ni vitu vya thamani kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, angalia jinsi shetani alivyoweka vikwazo katika maisha ya watoto wako. Bwana, naachilia nguvu ya utendaji. Kilichomo ndani ya mtoto wako ni kikubwa na ni cha thamani sana. Ndio maana shetani anaweka vikwazo. Napiga hiyo roho ya vikwazo, achia pande zote, achia kona zote, achia. Yesu, dhihirika, e Mungu wa Ibrahimu, Onekana e Mungu wa Isaka, kama ni magonjwa yakapone, kama ni umaskini, kufilisika, kutapeliwa, e Bwana, kutoelewana kwenye familia, kutoelewana kwenye mahusiano, Roho wa Bwana pita, nguvu ya Bwana pita, uweza wa Bwana pita, neema na mamlaka pita, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Asante, maana unaenda kumrejesha ule baba, unaenda kumrejesha ule mama, unaenda kumrejesha ule dada, unaenda kumrejesha ule kaka, yule mtoto unaenda kumrejesha kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mtoto wa Mungu, karibu Emmanuel Hossana Church Sinza Legho barabarani. Utakapofika pale utakutana neema ya Mungu. Karibu kuhudhuria ibada zetu, utakutana na mkono wa Mungu. Tuna ibada ya kuvunja hizi roho za vikwazo. Hii ni sehemu ya pili, tutakutana sehemu ya tatu. Tutaanza moja kwa moja ishara ya mtu aliye chini ya vikwazo. Yaani kuna vitu ambavyo nitavionyesha ndipo utaanza kusema okay, niko chini ya vikwazo. Mungu akubariki sana mtoto wa Mungu. Amen.